Kwingineko, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameomba Wakenya msamaha kwa kuwafeli baada ya kutojitokeza na kupiga kura katika mswada wa kifedha wiki jana. Akirejelea kuhusu kukosekana kwake wakati wa kumtimua Gachagua,Nyoro amesema kuwa aliyoyafanya yalitokana na nia njema. Aidha, Ndindi amebaini kuwa majuma 4 yajayo atajitokeza na kuzungumzia msimamo wake wa kisiasa, ila kufikia sasa ni wazi kuwa yeye hayupo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mary Kyalo na taarifa hile kwa kina.
Baada ya kushambuliwa kwa kutojitokeza wakati wa kupigia kura mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027,
The ayes have it.
Hatimaye mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amevunja kimya chake kuhusu swala hilo, huku akiwaomba Wakenya msamaha kwa kutohudhuria shughuli hiyo muhimu ya mswada wa fedha na kusema alikuwa katika ziara ya nje ya nchi.
I want to take this very first opportunity to apologize to Kenyans for the disappointment I caused them last week during the finance bill vote on Thursday of last week. It is not the way I do things. Nilikosea hapo. It was not abdicating the duty.
Na kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akisusia kuhudhuria vikao muhimu bungeni kama wakati wa kubanduliwa kwa Gachagua.
I would want to request anyone to tell me whether they have actually ever heard the second deputy president complaining about that impeachment vote. And the reason you don't hear is because, as you all know, and majority of you in front of me have covered other impeachments, including for governors. Any vote that requires a two-third majority, you do not win it by voting. You win it by denying the two-third majority in the House.
Pia amepuuzilia mbali uwezekano wa yeye kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, akisema kuwa ni dhahiri shahiri kuwa yeye hayupo ndani ya serikali, kwani amekuwa katika mstari wa mbele kuzungumzia maovu ya serikali ile.
I have stated one categorically, which I'm sure you are all aware even before you came here, that there is no way I can speak the same things I speak about if I am still in government. Could you maybe have been compromised? How would you compromise somebody who actually brought out all the bad things about the bill?
Aidha, kiongozi huyo ameweka wazi kuwa yeye ana nia ya kuzindua chama kipya cha kisiasa na baada ya wiki 3 au 4 atatoa msimamo wake wa kisiasa.
I mean, you've asked a question. Am I, in those 3 weeks, am I coming up with my vehicle, blah, blah, blah? No. It is too weighty a decision to make, and especially when there is a storm. Not that I don't know what we need to do and who we need to work with, but in terms of the deliverables to the people of Kenya. And I would request, so that I do not get into the same ditch I have been into, where I speak and I'm reminded that I was part of a certain team back then. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views, specific views, on that issue of political formations and the things that we need to do in terms of our Republic of Kenya going forward.
Mary Kyalo, Undugu TV.